Guys, welcome back to my channel. Siku ya leo tutaongelea kuhusu dalili za ujauzito wa mimba ya mapacha. Lakini kabla sijaendelea, ni washauri na niwakumbushe kwamba uonapo dalili hatari yoyote kwako wewe mjamzito, mwanamke aliyejifungua ama mtoto mchanga, uwahi kituo cha afya kabla hujaja YouTube ama kwangu kuja comments kwenye comments kwamba nasikia hivi natoka na damu na vitu fulani, uelewe, wahi kwenda kituo cha afya kilicho karibu na wewe kwa kupata management, uokoe maisha yako kwa haraka na maisha ya mtoto. Na kama una maswali na mahojiano ama unahitaji ushauri kuhusu njia ya uzazi wa mpango, kuhusu unyonyeshaji, kuhusu uzazi, maandalizi ya uzazi, ujauzito, jinsi ya kupata ujauzito ama kitu chochote kile ambacho sio emergency, unaweza kucheki namba hii hapa WhatsApp ama kunipigia tuongee, tushauriane vizuri. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, bila kusahau subscribe kwenye channel hii, utajifunza mambo mengi sana. Hata dalili za hatari ninazozitaja ziko kwenye video nyingine. Kwa hiyo karibuni. Dalili ya kwanza kubwa ya mwanamke mjamzito ambaye ana mimba ya mapacha ni morning sickness iliyopitiliza kuliko mwanamke mwingine wa kawaida. Inaweza ikatokea kwamba unapata morning sickness. Ninachomaanisha kwenye morning sickness ni ile hali ya kusikia kichefuchefu kikali sana ama kuwa na kichefuchefu na kutapika sana. Imeonekana katika researches kwamba watu ambao wana mimba ya mapacha wanakuwa na kichefuchefu na kutapika zaidi kuliko watu wa kawaida. Lakini pia nikukumbushe kama kutapika na kichefuchefu kimekuzidia, hasa kutapika, inaweza kupelekea wewe kupoteza maji mengi, afya yako ikizorota, unaweza ukaacha kula, ukipoteza maji mengi utashindwa kula, utashindwa kufunction kama kawaida, hivyo hata mtoto wako atapata mambo anayohitaji. Kwa hiyo unatakiwa uende hospitali wakusaidia wewe kupunguza kichefuchefu ili afya yako na mtoto aliye tumboni vikae sawa. Na kitu kingine pia kinaonekana kwa watu wenye ujauzito wa mapacha ni tumbo kutokeza haraka. Inaweza ikatokea kwamba wewe ndio mimba yako ya kwanza. Tunategemea watu wenye mimba ya kwanza waga matumbo hayaonekani mapema, lakini miezi 3 tu mtu una tumbo kubwa, au miezi 4 mtu una tumbo kubwa, watu wanaanza kuwa wanakushangaa. Au umefika miezi 6 watu wanategemea kwamba unajifungua anytime soon. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya kwamba hiyo ni mimba ya mapacha. Kwa nini? Wale watoto obvious wako wawili wata stretch tumbo na wanapozidi kukua watakuwa na uzito tofauti na watoto na mtoto ambaye angekuwa mmoja. Kwa hiyo obvious na tumbo litawahi kuonekana na pia litaonekana kubwa kuliko umri wa mimba. Hiyo ni dalili nyingine ambayo inaweza kukuonyesha kwamba una mimba ya mapacha. Pia swala lingine ambalo linatokea sana kwa wanawake wenye mimba ya mapacha ni uchovu kupitiliza, kwa sababu huyu mtu ana watu wawili, especially pale mimba ambapo inakuwa imeshakuwa, uzito ni mkubwa kuliko mtu ambaye ana mimba moja. I mean, sorry, mtu ambaye ana mimba ya mtoto mmoja. Kwa hiyo hii inaeleweka kabisa kwamba wewe utakuwa una uchovu kuliko wanawake wengine. Na kitu kingine ambacho naweza kunotice kabisa hata kabla tumbo halijatokea ni kuongezeka kwa hamu ya kula. Unakula sana kuliko kawaida, na unaweza wewe mwenyewe ukashangaa, mbona siku hizi nakula sana? Hata kama ni mimba yako ya kwanza, unaweza kuona kwamba kiasi cha kula kabla haujawa mjamzito au kama ni mimba ya pili, ulivyokuwa na mimba mara ya kwanza na sasa hivi unakula kupita kiasi. Hii ni kwa sababu mwili wako unakitumia kile chakula faster na kwa uhitaji mkubwa zaidi kuliko ambavyo vile ulikuwa na mimba ya mtoto mmoja. Kwa hiyo hii pia inaenda kupelekea uongezekaji wa uzito wa mwili upesi au uongezekaji wa kilo zako wewe, uzito wako kwa spidi sana, kwa sababu obvious watoto wale wanakuwa ni wazito, wana double weight. Mtoto akiwa na weight kwa kuna weight ya mtoto mmoja ni tofauti na ukiwa na weight ya watoto wawili. Kwa hiyo obvious na watoto wawili wameongeza uzito mkubwa. Plus una appetite ya kwenda, yani una appetite sana kwa sababu mwili unahitaji sana. Hiyo nayo inasababisha wewe kuongezeka uzito sana. Na hii kuongezeka uzito sana inapeleka dalili nyingine ambayo inaweza ikakuriski wewe kupata nini? Kupata kisukari cha ujauzito. Sana sana unaweza ikapelekea ukapata kisukari cha ujauzito. Na mara nyingi ambao wanapatikana wana kisukari wakati wa ujauzito huwa lazima wawacheki confirm na ultrasound kwamba je, huyu mtu ana historia ya kisukari kutoka huko kwao ambayo inaweza kumpelekea kufikia hapa, ama huyu mtu ana twins. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Na kitu kingine ambacho kinasumbua sana ni kukojoa mara kwa mara. Obviously ule uzito uko kwenye kizazi, mfuko wa kizazi uko nyuma ya mfuko wa mkojo. Kwa hiyo mkojo wako, kibofu chako hakitaweza kuchukua uzito au wingi wa mkojo kama kawaida, kwa sababu nyuma kuna uzito ambao unasukuma. Kwa hiyo wewe itabidi uwe unatoa ule mkojo mara kwa mara ili uwe comfortable, na hata kama hukutaka kwenda mara kwa mara kwa ajili ya uwe comfortable, itakubidi uende kwa sababu ule uzito una pressure mfuko wa mkojo utakao kusababisha ukojoe mara kwa mara. Dalili nyingine ya kujua kwamba una watoto mapacha ni kuanzia miezi 5 pale ambapo watoto wanaanza kucheza. Kwa mtu mwenye mimba ya mapacha, yeye anaweza kusikia mapema zaidi watoto kucheza. Kwa nini? Watoto ni wawili, hasa wale kwenye kifungo kimoja, movement zitakuwa nyingi. Kwa hiyo obvious inaweza katokea ukaanza wewe kusikia michezo au mchezo wa mtoto au zile fetal movement tunaita mapema zaidi kuliko mtu mwenye mtoto mmoja. Na pia unaweza ukazisikia zenye nguvu na wingi zaidi. Unaweza ukashangaa huku unahisi hapa umesikia mguu au mkono, lakini at the same time upande mwingine pia, au unasikia tumbo la chini, lakini at the same time unasikia tumbo la juu. Hiyo pia inaweza ikawa dalili ya kwamba una mimba ya mapacha. Hizo ndio dalili ambazo kwa hali ya kawaida mtu wa kawaida ambaye sio mtaalamu wa afya na yeye ndio mjamzito anaweza akanotice na akajua kwamba inawezekana na mimba ya mapacha. Lakini kama unataka utaalamu ama kujua kuconfirm kabisa kwamba kweli hii ni mimba ya mapacha, ni vizuri kufika hospitali ukaeleza mkunga au daktari wako unachojisikia, wakakufanyia ultrasound na kukupa majibu kama ni mapacha ni wawili, ni watatu, ni wanne, ujue, na ili wakusaidie ku rule out vitu kama kupima BP yako, kupima mkojo na damu ili kuondoa kuweka kwenye follow up ya kuondoa risk ya wewe kupata pressure kubwa wakati wa ujauzito ambayo inaweza kupelekea kifafa cha mimba, kuondoa risk ya wewe kwenda kwenye diabetes, Ama kisukari wakati wa ujauzito, kuondoa riski ya wewe kupata premature babies, yani kujifungua kabla ya wakati, na riski nyingine zozote ambazo zinaambatana na mimba ya mapacha. Kwa hizo ndizo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Nikukumbushe tu mjamzito kuangalia dalili za hatari kwenye hii channel yangu. Kuna video za dalili za hatari, angalia ili ujue ni nini unatakiwa kufanya unapopata changamoto kabla ya kusubiri mtu akushauri ambaye nitakuja kukuona baada ya siku kadhaa. Na kama ni swala emergency, nenda hospitali upesi, lakini kama ni swala la ushauri haliathiri afya yako moja kwa moja, unaweza kunipigia kwa namba ambazo nimesema utazikuta hapo chini na kwenye video mwanzo kabisa wa video. Kwa heri, tutaonana next time.